Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ni kawaida kabla ya kuanza darasa kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki, waliokuwa mbali na Uislamu Mwenyezi Mungu awape nuru kama hii ni ya Uislamu, na sisi tulioko kwenye Uislamu Mwenyezi Mungu atuhitimishe kwa imani. Waliokufa Mwenyezi Mungu atawarahamu, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie madeni yao. Kila ule mwenye kufanya amali ya kheri Mwenyezi Mungu amtakabalie, na amali kama zile zikiwa zimeingia ria Mwenyezi Mungu azisafishe, na wale ambao kwamba bado hawayafanya Mwenyezi Mungu awafikie kufanya. Walioazimia kwenda hija Mwenyezi Mungu awatimizie nia yao, na wale ambao kwamba wamewahi kwenda Mwenyezi Mungu awatakabalie. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Darasa letu la Alhamisi kama kawaida huelezea masala ya ndoa. Na masala ya ndoa tumefika katika masala ya kuelezea masala muhimu sana ambayo kwamba huleta matatizo sana kwa watu, ni mambo ya mahari. Ima kwa kutoelewa mahari ni haki ya nani, ima kudharau wazazi kutekeleza hii haki kwa namna itakiwao, ima sisi wanaume kutowajibika katika kulipa yale mahari kwa namna tulivyowafikiana. Mahari ni kitu ambacho kwamba chatolewa kupewa yule mwanamke anayeolewa. Chochote ambacho kwamba chafaa kuwa ni manfaa. Mahari haikuwekwa ni kitu maalumu. Chochote ambacho kwamba mtu afaa kunufaika nacho, sawa ni cha kidunia, sawa ni cha kidini, chafaa kuwa ni mahari. Na mahari mke hustahiki kuwa ile mahari sasa imekuwa ni yake wakati iwapo mume ameshakuwa yeye amemuoa. Baada ya kumuoa huwa astahiki kupewa mahari, lakini amestahiki kupewa, haiyastahiki kuwa ni haki yake mpaka baada ya kumuingilia au kufa kabla ya kumuingilia hustahiki. Yani wenyewe watuambia yastaqirru as-sadaq, hukiri, yani hutua yale mahari tukayua sasa ni ya mwanamke hii haki, ima kwa kumuingilia au kwa kufa kabla ya kumuingilia. Na mahari hukhtalifiana kwa wanaokhtalifiana katika kuolewa. Kuna wanawake wana khibra kushinda wanawake wengine. Mathalan, wanazuoni kwa kuwa mahari ni katika masala ya ndoa na ndoa ni katika jambo la kidini, wao wametanguliza kwamba mathalan mwanamke ambaye kwamba ni msomi wa kidini, mwanamke ambaye kwamba ni msomi wa kidini, amesoma dini, huyu ayua Qur'ani, ayua hadithi, ayua namna ya kuswali, ayua namna ya kuitahirisha, ayua namna mema ni yapi na mabaya ni yapi, huyu astahiki mahari kushinda ule asosoma dini, ingawa sisi ni kinyume. Mwambiwa utaweza mahari yake ule una PhD. Manake zile za skuli kuanzia kwa hiyo primary, sekondari, sijui wapi tena baada ya hapo, zote zile gharama utatiwa wewe, zote kwenye mahari uzilipe pamoja. Yaani leo kimtazamo wetu Alosomea dini huwa mahari yake ni makubwa zaidi kuliko alosoma dini. Yaani lau kuna ukhti wawili, mmoja miskini imesoma kwa lugha yetu madrasa tahfidh alquran, au manake sisi huambiana tu, hata hatuna hata ile kususumka, ule usoma ule usoma tahfidhi nawe, ule uko maahadi nawe, lakini mwingine usikia ule uko uni bwana, unaona, angalia hata ile lugha, ule uko wapi? Baba yule yuko uni baba, graduate yule baba, fanya matezo ule uko maahadi bwana, kwa hapo Kisauni maahadi, si uko hapo tahfidhi sijui Kikambala. Yani ni kama hana value katika mujtamai wa Kiislamu, na haya masikitiko, subhanallah. Yani alokuwa amepewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, angalia wanazuoni wameafikiana, yoyote anayejua Qur'ani kisha akaona kwamba kuna mtu amepewa neema kubwa kumshinda yeye, faqad haqqara ma azama Allah, huyu amekitweza kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekitukuza. Manake hakuna wala hatotokea mbora zaidi ya yule aliopewa kuijua Qur'ani. Khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu. Haiwezekani kutokea kuwa kuna mtu ni bora awe na cheo atakachokuwa, ikiwa hana Qur'ani, mwenye Qur'ani yuwamshinda, hata kama ni muadhini. Maanake sisi hawa ndo wasokuwa na zeo, sikitisha. Mbea fulani ule bwana ule mjue ule ndiye kadhaa, ule muadhini nawe. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil. Wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi. Wanazuoni wamenena tafsiri yake ni almuadhinuna, wenye kuadhini ndio ahsanu qawlan. Ikiwa kuna mtu yuwazungumza neno lolote bora, basi hakuna anayezungumza neno bora kama yule anayesema Allahu akbar, Allahu akbar. Pengine wewe ukiitwa muadhini utakuwa mkali. Mimi muadhini, fanya heshima yako, tuheshimiane bwana. Semaje Bashir? Upite mahala watu wakusema yule ndo muadhini wa Shibu. Sasa mwambie jamani, ne tafadhalini, dhihaka nyingine si nzuri. Tena utasema dhihaka nyingine si nzuri, badala kunena inshallah Mwenyezi Mungu anijalie. Almuadhinuna atwalu nnasi a'naqan yawm alqiyama. Mtume asema hakuna watu watakao kuonekana zaidi siku ya kiyama kama wale wenye kuadhini, watu wote atawaona. Sema wale watu gani wale? Sema wale ni watu walikokuwa wakiinua sauti yao kuwaita watu kwenda kuzungumza na Mola wao. Sikuwa watakuwa na shingo ndefu kama twiga, lakini aliyopo muadhini atakuwa akionekana. Mwenyezi Mungu atawekea system iwe aliyopo. Leo si kuna kala uambiwa uvae ukiwa popote utaweza kuonekana. Tunaona hata tukiwa baharini uambiwa sijui huvalishwa lile life jacket, tena life jacket lenyewe liwe na rangi fulani, si rangi yoyote, ili hata mtu akiwa wapi ataona kitu kile. Basi hii mkiwa binadamu utafikiri yake ujue Mwenyezi Mungu system yake haina mfano. Wewe kuwa utakapokuwa, madamu ulikuwa ukiadhini, kila mtu atakuona mpaka staajabu. Yule nani, mbona tofautiana na watu? Ah, yule muadhini bwana, yule ndo alikuwa muadhini wetu Shibu, yule ndo alikuwa muadhini. Kwa hiyo mizani ya kisharia imeweka mahari hutofautiana kwa tofauti ya daraja zile za wenye kuolewa. Yule ambaye kwamba yeye indaha hirfa mumayyiza, ana kazi ambayo kwamba yatafautiana na wengine, bila shaka mahari yake yatatofautiana. Ingawa moja katika tatizo kubwa linaosababisha ubachila kwa wanawake ni usomaji sana. Wakubali wakatae, wanawake wengi waliosoma sana hawakuolewa mpaka leo, wako tayari wao kwambia tukuani hizi shahada zangu nipeni na mimi mume. Maana zile shahada ndo zilomtongea asipate mume, sababu kila mmoja akitaka kwenda kumuoa ufikiria mimi nikamuoe huyu, mimi sina hata certificate ya college, yeye huyu ana PhD, hantaingiaje ingiaje pale mimi? Uleta nizanya na bei tatia mimi mwenyewe. Yani yeye atakuuza na bei utahitaja wewe mwenyewe, na wewe hujui kama huuzwa. Naona sasa kwa kila mmoja humuogopa, akabaki yeye na shahada Na wasoma kabisa wale huolewa huitukulia waume tu, yeye uangalia yeye kwa hudhuria harusi ya huyu na huyu, na yeye humizia mate, lakini shahada zake zikawa ni kikwazo. Lakini cha kwanza kitangulizwacho ni dini. Anayejua dini, na ndio ukaona kuna kitu katika sharia chaitwa alkafaa. Kafaa Kiswahili ni mimi binti yangu, je, ni kufu ya binti ya huyu? Sharia imeruhusu, imekubali kitu kama hichi. Mathalan, mi binti yangu nimemsomesha dini, nimemsomesha tabia, nimemsomesha murua. Mwingine binti yake hana dini, hana mila, hana murua, nini, ana senti, sikufu. Akija naweza kumwambia kwa upesi, samahani bwana, utakacho nitakupa, nitakacho huna, nitakacho huna, mimi nitaka dini, nitaka murua, nitaka tabia, hakuna kwa mwanao, sitaki senti. Kwa hiyo binti ya huyu sikufu ya huyu. Ndio akasema binti ya mwanachuoni sikufu ya tajiri, binti ya tajiri ni kufu ya mwanachuoni, binti ya tajiri ni kufu ya binti ya mwanachuoni, hata kama maskini, kwa sababu yeye alonacho yeye ni kikubwa zaidi. Kila mwanachuoni ambaye ni hakika ni mwanachuoni alonacho kila mtu akihitajia, lakini si kila tajiri kila mtu ahitajia utajiri wako. Kuna watu hata hawatambui kama wewe ni tajiri, wao wanajua tajiri ni nani? Allah. Bas, utajiri wako wa kuhusu wewe, haunihusu mimi. Lakini dini mwenye nayo ile dini, wewe hitajia ile dini yake. Kila mtu ahitajia dini, na asemao hahitaji dini huyo itakuwa ni kama mfano wa yule kisa. Baba alitoka na familia yake siku moja kwenda nuzha, picnic. Katika safari yao ndiani kuna mtu akawasimamisha. We nani? Akamwambia mimi ni cheo. Baba auliza familia, vipi tumtukue? Tukue bwana, cheo ni muhimu tuwe nacho bwana, kila mahala tutapita, kila mahala tutaingia. Ingia. Wakaondoka wakenda mbe, mwingine akawasimamisha. We nani? Mimi ni mali. Vipi mali? Mali ndo twahitajia sisi bwana, mwate aingie. Ingia. Wakenda akisikilia mbele, mwambia we nani? Mimi ni personality, jaha. Tutaka personality bwana, ukienda mahala kila mmoja atakutambua. Ingia. Wenda ukifika mbele, usimamisha mtu, wenda wapi? Enda hapo mbele. Nani wewe? Mimi ni dini. Vipi dini? Baba, hota tuelekea mikwazo, hichi hakifai, hili halifai, hili halifai, tatukoma zako. Mwambia subiri, kuna gari nyuma zaja. Baba kayo amwambia, bana subiri, kuna gari nyuma zitakutukua. Baba akaondoka, kifika mbele, polisi simamisha. Bwana teremka, mmefanya nini? Hapa ndio mwisho wa safari yako. Kwa vipi? Mwambia bwana, mimi ni Israeli, nimeambia nikukabidhi wewe roho. Umebeba nini ndani? Mimi nina jaha, nina mkubwa hapa. Ukubwa hapa si mahala pake. Mimi nina mali, mali si mahala pake. Mimi nina familia, familia si mahala pake. Je, dini? Dini mmeiata hapo, mmemwambia nitarudi kumtukua. Yawa. Hapa mahala pahitajiwapo ni dini. Mali, ma aghna anni maliya, halaka anni sultania, khudhuhu faghulluhu. Mke wangu bwana sema naye, mke ule ameshaingia yeye kwenye steering, mbali mbali ngoma, hataki kujua, endao zake. Umeona? Dini, dini, dini ni kitu muhimu jamanini. Dini, watu yeo kila mmoja yeo huangalia dunia tu, dunia tu, dunia tu. Tumesahau dini. Hata nakumbuka safari moja ilikuwa yakizungumzwa haya masala, kwa nini vijana zetu hufeli mno maskuli? Nikamwambia wastahiki na zaidi, kwa sababu wamewata palipokuwa patakiwa. We angalia wewe, ikiingia karibia Novemba utasikia kila mmoja, ustadhi tuombe na sisi Mungu, vijana wafanya mitihani. Lakini husikii kuombewa Mungu madrasa. Kama madrasa haina haja kuombewa Mungu. Yo hata wako hao wasomao madrasa, shishati ya wawe wako.
Sasa tumetupa huku, kama hii madrasa hatuna haja nayo, hii dini hatuna haja nayo, haitotufaa huko. Tunataka huku skuli na watele. Kila mmoja inukiao huona mtaani watele walosoma skuli hawana kazi, hawana bazi. Lakini ila niambia walosoma madrasa walooka, manake kuna vijana wamesoma skuli na wameoka, wamefaulu vizuri, lakini utasikia kila mmoja ulalamika, kazi bwana siku hizi mpaka influence. Hata kama umefeli ukiwa na influence utapata, lakini dini ukiwa haina haja influence, ile dini yenyewe ni influence tosha. Soma zisomeke, sababu dini huwezi kuhonga, utajulikana tu wewe kwamba hii ni bidhaa feki, muzawara, si original, hii mali ya China. Takana dini sawa sawa ya uhakika. Lakini wasomao huku na huku husikitisha, lakini bado tutuko. Mtu ameona ana nduze wanne wote wamemaliza form 4 na wamepata A na hawana chochote, na yeye bado kama kondoo aingia kwenye shimo, na sisi warahum tuko nyuma yao, tufuetene tu. Haitakiwi jamanini, tutazundukana wakati gani? Kuna mahala ukitaka kutanabahi ni hayo roadblock ya mwisho, uulizwa una dini umebeba, nena na mali hayafai, nina cheo hakifai, nina familia hawafai, inaofaa nini basi? Dini. Dini wapi? Niliata madrasa kitambo mimi, kuisha. Nasallallahu salama wa afia. Kwa hiyo binti aliyosoma dini huyu anayekuwa kufu wake yeye ni kijana alosomeshwa dini. Kwa hiyo mahari yaweza kupanda value kwa ajili ya ile dini alionayo, ingawa bila shaka ikiwa ni msomi ni ule atakayekwambia mimi sihitaji kitu, mimi nahitaji utu. Ingawa lugha hii hakuna tena lugha hii kwenda kutaka, ukiuliza mahari ngapi utaandikizwa wewe, utaandikizwa fanicha, sijui kuna na begi, sijui kuna na kabati, sijui kuna na la haula wala. Wende ukanunue hii barabara ya leso, ndio biashara ya zombo, utanunua mwanzo wa biashara barabara ya leso mwanzo mpaka mwisho, wewe ununue maduka yote, enda kumpekea mke. La, mahari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wa atu nisaa saduqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao hali ya kuwa ni kipawa. Ikiwa mahari Mwenyezi Mungu amenena tuwape wale wanawake waloolewa, je, wazazi wana percentage gani ya kushiriki katika mahari? Wazazi waweza kuweka kima cha mahari, lakini iwe ni ya mke. Haifai mzazi mathalan aseme 100,000 kisha 20 za baba kwa sababu ya mkaja, sio aitwa mkaja, kilemba, ndio nkulu kilemba, hawako wenye mila hiyo. Manake kuna mila baba naye ataka kilemba na mama ataka nini? Maziwa. Mwambie maziwa nitaka nunue Brookside au sijui Tuzo. Hakuna maziwa ataka kutoka kwa mume. Mimi mume nitoe wapi maziwa? Ulisikia wapi mume akatoa maziwa? Mume atoi maziwa. Sasa haifai baba kutia kima au mama kutia kima alafu mule mule kuna percentage zao. La, haifai, haifai. Yule binti akiwaambia basi na we mama tukua nga 10 na wewe baba tukua nga 10, ni sawa. Lakini lao baba akamwambia sasa na zetu hapo ziko wapi? Wakitukua, ikiwa si antibi nafsi, si kwa kuridhia ule binti, ni kwa kutandeshwa nguvu, wajue wametukua kitu ambacho kwamba ni haramu kwao wao, ni haramu. Mahari ni haki ya mke, mahari ni haki ya mke. Mke ndio anayestahiki kupewa yale mahari, mke ndio anastahiki kusamehe yale mahari, mke anastahiki kupunguza yale mahari. Wazazi hawastahiki kupunguza, na wazazi hawastahiki kukataza binti kupunguza. Maana hutokea matatizo aiwa ulimwengu wa sasa, mume na mke huelewana wao mapema, waniua mimi binti, mimi sina uwezo, na wewe kwenu bila shaka ukia utapigwa kigongo cha kisasa, we njoo mimi nitawaambia.
Haya, mume ameikusanya kusanya, amekwenda sasa. Usikiliza mahari, mwambia mahari taka 300,000. He? 300,000? Mi sina uwezo. Wewe una uwezo wangapi? Mimi nina 30,000. 30,000 hata mke mkuu humpati kwa 30,000. Utaambiwa hapo nyumbani 30,000, 30,000 utanunua nini siku hizi? Jamani, ni kwani mimi hununua mimi au huoa? Nyi huzanya huyu binti yenu? Sasa binti akasikia yale, akamwambia baba, mimi sitaki bwana, mimi nataka hizo hizo 30,000. Kwani si tunkulelea bure bure? Sasa wewe baba, wewe ulipomlea huyu ulilea kwamba huyu ni ndama, kisha akikua ndio ukamuuze, au ulimuona mwanadamu? Wewe yua kwamba huyu binti ana haki amepewa juu yako wewe kama mzazi, akusimamie kwa kila kitu. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya ile tarbia. Wa ila kwa nini sisi tuambiwe wawasaina linsana biwalidayhi husna? Kwa nini tulazimishwe? Kwa sababu wametulea. Sababu kule kutulea kwao walipolazimishwa na sisi ikawa sasa ni lazima tuwafanyie wema, lazima. Na haya ndio makosa yaliyoko leo, watoto kutowatambua wazazi. Ingawa mashallahu wako wanaotambua wazazi wao. Na wewe, mimi nimewahi kulizungumza sana hili, ukimuona yoyote amefaulu, kufaulu si kuwa na mali jamanini, kufaulu ni kuwa na halali, hata kama ni shilingi. Si kila mwenye mali amefaulu, pengine angojewa na hisabu kali, mali yenyewe ya kudhulumu huku na huku. Usimuone mtu tu ana mamali ana magari ukasema ya laitani utia mithla ma utia Qarun, ukanena na mimi natamani mpate mali kama haya. La, wengine mali yao wameyapata ya haramu. Alofaulu ni ule alofaulu kwa kile alonacho, hana haki ya mtu katika kile alonacho. Huyu ndo amefaulu. Siri kubwa ya kufaulu ni taa ya wazee. Wallahi, anaotii wazee hafeli katika maisha, hafeli. Akitii sawa sawa hafeli. Hata nakumbuka kisa, baba mmoja alikuwa na binti watano, binti watano. Wakaja wanaume wane kutaka kuoa kule kwenye ile nyumba yule baba, na binti ni wangapi? Watano. Ule binti mkubwa akakataa kuolewa, akasema olewa ni nyinyi wadogo. Kwa nini hutaki? Akasema kwa sababu mimi babetu mametu alifariki kitambo, nani atamsimamia baba? Kwa hiyo mimi nataka nimsimamie baba, ima Mungu anihitimishe mimi au muhitimishe babangu, lakini mimi sitaki kuolewa. Wale wakaolewa, kila mmoja akaenda zake kwao, yeye akaketi na babake mpaka akamhitimisha. Baba alipokufa, wakataka kugawanya mirathi ile ya nyumba. Wale mabinti waliolewa wale tamaa ziwashishie, taka nyumba ile izanywe. Wakauliza, je, baba ana wasia wowote ameandika? Wakaambiwa sijui, tuangalie katika mizigo, begi, sanduku lake. Watu wa zamani walikuwa hawadharau kuandika maelezo. Wakaenda wakakuta barua imeandikwa, wanangu wapenzi, tafadhalini na waomba musigawanye mirathi yenu mpaka huyu ndugu yenu na yeye aolewe, muateni aketi hapa hapa nyumbani mpaka na yeye Mungu akimpa riziki na yeye, kisha hapo ndio mugawanye. Na hapo ashakuja tajiri kuwaitaka ile nyumba. Kwa lugha ya sasa meshasimama Somalia aitaka nyumba haoni asikii. Bas wale mabinti wanne wameolewa, tamaa iwashishie, wataka ile nyumba izanywe, senti wamekuya mtu kutoka zake UK taka kuzitawanya. Ule binti akawaelezea, jamanini, lakini huu ni wasia baba, sitotaka senti. Sawa, wakaagana na ule mwenye kununua kima fulani fulani fulani. Ule akawapa namba yake, akamwambia basi shawaria nani, mkimaliza mimi nitakuja na wakili tusaini agreement. Ule binti akatukua simu, ule ambaye hajaolewa ule, akampigia ule tajiri, akamuelezea kile kisa, akamwambia mimi ndio ukhti yao hawa wanne, walikuja waume kutaka kuwaoa na babetu ni mtu mzima na mama amefariki. Mimi nikaona nikiolewa sitoweza, huku nina baba nataka kumtumikia, huku nina mume. Mimi nika sacrifice kuambia olewa ni nyinyi, mimi nitabaki na baba kumtumikia hapa nyumbani.
Nikabaki na baba akimtumikia mpaka Mungu akamkhatimisha. Kumbe baba yetu alikuwa ana karatasi ameandika, nikifa mimi musigawanye mirathi mpaka na huyu ndugu yenu aolewe, kwa sababu lao mkigawanya hii nyumba mkiiuza, huyu atakwenda kuketi wapi? Binti hana mbee hana nyuma, mutampata matatizo katika maisha. Kwa hiyo mimi nakuomba utustahimilie, hata kama wataka kuinunua si tatizo, lakini ustahimilie angalau tuangalie miezi miwili mitatu, mimi nitafanya bidii niangalie ni wapi nitakapokupapata pa kwenda kuisitiri, uye uinunue ni nyumba. Ule tajiri akamwambia sawa. Basi wale mabinti wanne wakamwambia, wakamwendea ule tajiri, bwana sisi tupe chetu, tuko tayari kuinunua ule tajiri, tuko tayari kuiuza. Tajiri akainunua ile nyumba. Ule tajiri akamwambia ule binti, wewe keti hapa, hiyo miezi ulionambia inshallah ukipata, kama huyapata tutaangalia tutafanya kitu gani. Basi akaketi mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mara huona simu ya ule tajiri. Ule wayua tena, akiwa wewe hudaiwa huwa hutetema, upokee au usipokee. Lakini ule binti mashallah alikuwa ni mcha Mungu, ni binti ambaye kwamba alisimama katika birrul walidaini, kumtenda zema wazazi wake, akatawakal ala Allah, pokea, salamu alaikum wa alaikum salam. Samahani bana, siyapata mahala na kuomba uniongeze muda. Ule tajiri amwambie, mimi sikukupigia kwa hilo, mimi niko hapa mlangoni na nataka ufungulie mlango, kuna amana karatasi nimekuletea nataka usain. La haula, kanena bismillah. Karatasi hizo za kutolewa sasa, koti oda swa hiyo. Akifungua ile karatasi imeandikwa, hii ni posa mmekuletea na mahari ni hii nyumba ambayo kwamba wewe ya babako. Ikiwa umekubali mimi niwe mume wako, fahuwa dhaka, ni hilo. Mimi naomba niwe mume wako na hii nyumba ndio mahari yako. Ikiwa umekataa, nyumba pia ni yako kwa ajili ya toa yako juu ya nani? Ya babako. Angalia mume huyo. Ikiwa wewe umenikubali mimi niwe mume wako, fahuwa dhaka, mimi niwe mume wako na hii nyumba ni mahari yako. Ikiwa umekataa mimi niwe mume wako, basi nyumba ni yako kwa taa yako wewe juu ya mzazi wako, na mimi nitakwenda kuzengea mke ambaye anistahiki. Mwanamke bila shaka kuona mume ameweza kukumbuka wema wa mke kumfanyia mzazi wake, akaona huyu ndiye mume, mke akakubali, akaolewa, akawashinda wale waliolewa kule kando kando. Wale wamepata thamani ya nyumba, huyu ameipata nyumba haswa. Umeona birrul walidain. Kwa hiyo na wewe binti unapoposwa usiwasahau wazee wako. Kumbuka wao wameteseka, kumbuka wao wamedhalilika, kumbuka wao wame. Ubinadamu uwafanyie. Mume amekuletea gari, mume amekuletea sijui thamani ya kadhaa kadhaa, wagawanyie na wao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia tuwape wanawake mahari hali ya kuwa ni haki yao, ni haki yao, nihla, ni kipawa wapewa hawa wanawake. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na Anas, Mtume alimwona Abdurrahman bin Auf yuang'ara, ana athari ya rangi rangi kwenye uso, yani rangi ya sufra. Mtume akamuuliza Abdurrahman, hii ni rangi ya nini wewe? Akamwambia, ya Rasulullah, mimi yana nimeoa, na nilipooa ni mwanamke nilimpa wezani wa koko ya tende dhahabu, nimempa mahari koko ya tende ya dhahabu. Mtume swalla sallam akamwambia, Mungu akubarikie, Mungu akubarikie. Hadithi hii ina maana gani? Ina maana kwamba yaonesha namna gani ao wao atakiwa atoe nini? Mahari. Manake lao lingekuwa ni jambo halifai, Mtume hangemuombea kubarikiwa, kwa sababu iko hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna sahaba alioa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirika kwa yale mahari Alolazimishwa ule mwanamume ayatoe. Mwambie Rasulullah, mimi nimekwenda kuposa mahala, wameniambia nitoe kadhaa na kadhaa na kadhaa. Mtume akamwambia, kwani wewe wafikiri majabali hutoa fedha na dhahabu? Utakwenda kukata kwamba kipande cha kwenye jabali uende ukakate? Hatuna uwezo wa kukusaidia sisi kuoa kwa gharama hiyo, lakini wewe nenda katika jihadi, ikiwa utapata ghanima yoyote utatoa. Kisha akawahusia wazazi, hey, wa mwanamke ambaye kwamba ni bora, mwanamke ambaye kwamba ana baraka ni yule ambaye kwamba ana mahari machache. Akatutaka kwenye mahari tutoleshane mahari ambayo kwamba ni kidogo, tusiandikizane mahari ambayo kwamba ni mingi. Na angalia mwanamke ambaye kwamba wanazuoni wote wametofautiana, huyu ndiye mwanamke aliolewa kwa mahari bora, ni yule mwanamke aliokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimeitolea, nataka kuolewa bure na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini Mtume akamwambia, mimi sina haja tena ya kuoa. Na niliwahi hapa kuelezea nyuma nikasema kuna watu huona hunena, Mtume bwana alipata raha waketisia. Nikawaambia sisi ni bora katika kuoa kushinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa amebaniwa katika adad, katika maadud. Sisi tumebaniwa katika adad. Mtume katika maadud amebaniwa. Mtume alikuwa hawezi kuoa zaidi ya tisia. Mwenyezi Mungu alimwambiaje? La yahillu laka nisau min ba'du, si halali tena baada ya hawa kitisia kuoa tena we, si halali. Lau katika wale tisia kuna mmoja angekufa, hakuna replacement, hakuna. Mtume hawezi kureplace, Mtume hawezi kuongeza zaidi ya wale tisia, Mtume hawezi kubadilisha mwingine. Khalas, tisia basi. Lakini mimi na wewe twaweza kuoa hata 100, hatuwezi kuoa zaidi ya wanne tu. Mimi na wewe twaweza kuoa hata 100, lakini hatuwezi kuoa zaidi ya wanne kwa pamoja. Mtume bas, la yahillu laka nisau min ba'd, si halali tena kuoa wanawake baada ya hawa uliooa. Hawa ndio basi, tosheka. Hana uweza wa kuwata, hana uweza wa kubadilisha, hana uweza wa kuongeza. Sasa sisi na yeye nani alofunguliwa cheni? Ni sisi. Manake kama mtu ambiwe wewe ndoo tukue loni ya milioni 9 basi, kuna zaidi na hiyo milioni 9, wataka ni 9, hutaki ni 9, huwezi kuongeza, huwezi kupunguza. Wewe tukakwambia bwana, ndoo tukua milioni 4, ukimaliza tukua tena 4, ukimaliza tukua tena 4, ukimaliza tukua tena mpaka hata zifike milioni 100. Sasa upi bora hapo? Alofunguliwa ni upi? Alobanwa ni upi? Ni ule wa 9. Sasa Mtume swalla sallam akamjibu ule mwanamke. Kuna swahaba huko pembeni akamwambia, Rasulullah, hiyo pasi ni pa mimi, mimi niko tayari kumuoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, akamwambia, atiha thauban, basi mpe nguo mahari yake, mveshe hata nguo. Ule sahaba akamwambia, qala la ajidu, sina nguo ya kumvalisha. Subhanallah, angaliani jamani, ni masahaba hawana hata nguo. Ndipo pale mimi nikazungumza tofauti yetu sisi na masahaba ni kuwa masahaba ndoa waliifanya rahisi, zina ikawa nzito. Sisi ndoa tumeifanya nzito, zina ikawa rahisi. Huyu ambiwa na Mtume, basi mveshe nguo katika mahari. Ya Rasulullah, sina nguo. Mtume swalla sallam amwambia, atiha walau khataman min hadid, zengele hata pete ya chuma. Pete ya chuma si ya fedha. Hii yangu ngai ya fedha ni ghali, chuma. Nunua pete ya 100 pale umpe. Amwambia fa'atalla lahu, ya Rasulullah, nitoe wapi tena hiyo pete mimi? Meangalia mimi zanda hakuna chochote. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Akamwambia, ma maaka min alquran, wewe wajua kusoma Qurani? Akamwambia najua sura kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Qurani naipata ya Rasulullah, senti tu sina, lakini kama Qurani tu ilele hapa. Mtume swalla sallam akamwambia faqad zawajtukaha bima maaka min alquran. Hadithi kwa kwenye Bukhari na Muslim. Nimekuozesha kwa hiyo Qurani ulionayo msomeshe. Wanazuoni wote wakafikiana kwamba mwanamke aliopewa mahari bora katika dunia ni mwanamke huyu. Lakini yeye mwambie mwanamke ndo nikuoe kwa mahari bora, akwambia utaketi nayo mwenyewe hiyo Qurani. Mimi nipe hizi hizi fanicha. Qurani unataka Qurani? Na ukisikia ati watu wameozeshana kwa mswahafu na mswala, maana kuna wengine huozeshana mahari ni mswahafu na mswala. Kweli au tusita sisi msikitini hakukutoka chochote? Hela nenda kaangalie fanicha alikwenda kununua. Wajua, kuwa mkweli na Mola wako, ozesha watu waone kwamba wewe umefanya kitu rahisi, umesahilisha, umewafanyia watu mapesa. Wengine hufanya mswahafu, mahari ni mswahafu, lakini sasa wewe nenda lile holi uangalie hizo gharama zitakao kutumika. Madhumuni ni kwamba ile harusi isahilishwe, isiwe na gharama, ndio madhumuni. Madhumuni ya harusi kuwa na gharama ndogo si maana wewe mahari muambiane shilingi 300 za Tanzania, lakini bwana utakwenda kutukua holi fulani, holi lenyewe 120,000, soda utaita aina fulani, mai Serengeti, si ndio yale maji ya Serengeti, si ndio maji ghali yale? Tupa kama hichi shilingi 50. Tutaweza. Wali utatoka Malindi, halua itatoka zile kwa Mombasa, zote hazifai. La haula wala nini, watakuonesha kwamba harusi hii si mchezo, yatakuwa yale yale. Sisi tunataka matajiri wakubali kuambiwa mbakhili, lakini wawasahilishie nao maskini waigize, waweze kunena kiwa tajiri ule amemwozesha mwanawe msikitini na holi hata hakukutolewa soda, kumetolewa tupa za mai tu. Ewa. Mwenyezi Mungu ambarikie huyo, mimi tamuombea dua kila siku tajiri kama huyo, na ataona faida na natija ya kusahilishia watu mambo. Lakini na sisi maskini tukiona matajiri wamefanya yao, na sitakuigiza. Huyu imetoa zitu zitano kwenye harusi, mimi nitatoa 7. Siku hizi mtu kutoka harusini hata fuko hawezi kulibeba, fuko zito. Kimaliza harusi deni zimewakoma hapa, haifai. Kwa hiyo makusudiwa aisaruhunna muuna ni wale ambao kwamba harusi yenye baraka, ni wale ambao kwamba wao gharama katika ile harusi ni chache. Na moja katika njia za kupunguza harusi gharama ni kutanganya harusi. Wallahi mimi nasikitika, wazee sijui wametawaliwa na nini, ni wake wamewatawala, ni ulimwengu umewatawala, ni kupenda kuonekana kumewatawala. Utakuta familia moya, huyu hufanya harusi wiki ya kwanza katika mwezi, huyu hufanya harusi wiki ya pili katika mwezi, huyu hufanya harusi wiki ya tatu katika mwezi, huyu hufanya harusi. Familia moja. Kwa nini wasitanganye ikafanywa pamoja? Kila mmoja atakuonesha mambo yake. Jamanini, haya si mambo ya kuoneshana. Mwenyezi Mungu aliyoyanena, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, si katika harusi. Huyu umejenga msikiti, wewe jenga mkubwa zaidi. Huyu ulipa mishahara walimu, wewe lipa mishahara maimamu. Hayo ndio mambo. Huyu umefukua kisima, wewe fukua zisima, sifukue kimoja, fukua ziwili. Hayo ndio mambo ya kushindana. Watu walishe wale maskini walalao barabarani. Talika watu biriani, hata wao kula kila yao pale una maradhi ya sukari, ukwambia mimi ile hainifai, na wewe lazima mkalifishe, bwana nitafurahi nikikuona harusi yangu. Kama unataka kufurahi, zengea ule apenda kula, umstiri siku ile, utapata thawabu, nuilia sadaka. Lakini kwenda kuzengea kama alivyoyua Mtume akatwambia, bisa taamu taamu alwalima yud'a ilaiha alaghniya wa yutraka alfuqara. Chakula kibaya ni walima, huwa kwa matajiri, na ndio iliyoko sasa hivi. Sasa mtu akikualika walima si sunna kwenda, Ni ruhusa kwenda, nifahamu, si sunna, kwa sababu sunna huwa ni wakati ikiwa ile walima imealikwa maskini wakaatwa matajiri. Lakini watu siku hizi walika matajiri wakaata maskini. Wewe ukaenda pale mlangoni utatamani kulia, watu wazima miskini wamesimama, yua huwachoma na hufukuzwa kama kuku. Sikitisha wallahi. Mtu akikualika hata kwenda si uzuri, wate wenyewe wate ulale hono wali. Kwa hiyo jamanini, tuangalie ni ndia gani ya kupunguza gharama kila tukiweza. Harusi mtaani atakaye kufanya, jamanini, kutoke tangazo. Kuna wazazi wazee wa mtaa, kijana yoyote atakayekuoa twaomba watoe taarifa ili tutanganye harusi. Mimi hulinena neno hili kila saa, lakini laqad asma'ta law nadaita hayya walakin la hayata liman tunadi. Huvuzia kwenye ivu hakutowaka. Jamanini, tutanabahi wallahi, tutanabahi, tutadarakini, bado udongo uko maimai. Fa aina tadhhabun, twenda wapi sisi? Sayyidina Umar bin al-Khattab alinena kitambo, ma raaitu rajulan yamshi waraa imra'at maradhata zawjatihi illa akabahu Allahu fi nnari ala ra'sihi, sikuona mtu hufuata kila alitakalo mkewe ila Mwenyezi Mungu atakwenda kumtia motoni kwa zitwa zitwa wake tu ndo atupeleka mbio. Manake lao madamu atasema hakuna harusi ya peke yake, tafuta wendani wake washirikiane, tutafanya sote waume. Lakini madamu mwanangu nimemzaa peke yangu, nataka niteze harusi peke yangu, sitaki niteze harusi na wenzangu. Hewallah nana, sisi ni HB, hewallah bibi, anenalo mke hewallah bibi. La ilaha illa Allah. Hebu tutieni akili, tosha. Watakao kufanya sasa yao wamealika haya, Mwenyezi Mungu atawashaliki shaliki, lakini hazina baraka harusi hizi. Sikia siku mbili tatu tayari watu wamekorofishana. Nini? Hakufuati mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jaribuni Disemba, kila mmoja atakayekuoa harusi mix, harusi 3, 4, 5. Angalia mashallah, hasa upande wa Hadharamuti kuta harusi watu 70, watu 70 huoa kwa pamoja, watu 30, watu 40. Yani wao hupanga harusi mwezi mmoja, lakini wakia siku moja hiyo harusi wamemaliza zote. Hey, sisi tumekuwa siku zote kila yeo maholi, kila yeo maholi, kila yeo. Watu wenye maholi watupandishie bei, lakini mwenye holi ikiwa kwa mwezi itakuwa mara Disemba nzima holi litakodishwa mara moja, tutateremsha mwenyewe bei, hakuna yao. Wakati wa Umar bin Abdul Aziz alipokuwa ni khalifa, watu walimshtakia wakamwambia, bwana, zitu zimepanda bei. Akamwambia ziteremsheni nyinyi wenyewe. Akamwambia tutaziteremsha vipi? Msinunue. Msiponunua watu wataogopa zitawaharibikia. Sasa ule mwenye machungwa hapo aketi, hakuna chungwa 10 10 10 apita haliulizi, kesho atalifanya tisia, haliulizi, kesho kutwa atalifanya 5, maana yake umemharibikia. Lakini tukipigania hata tupandishie bei. Sukari, sukari, hatutaki sukari, tutakunywa chai ya mai tu, tutachemsha mai tu, watateremsha wenyewe bei. Mafuta, mafuta, tutatembea kwa maguu, hatutaki kutembea na magari, hatutaki. Nakumbuka Ujerumani siku moja, tena si mbali, ni hii juzi juzi 2017, kulipanda bei ya mafuta katika moya katika mii. Ilipopanda watu wapenda kusikiza habari, watu walizima magari barabarani, kila mmoja akatoka kaliata gari. Sasa wakubwa wataka kupita, kunani waambia bei imepanda, kila mmoja mgomo. Mgomo, magari yako barabarani, mtaondosha magari ya Mombasa nzima barabarani? Hatutaki yawate magari yaketi barabarani. Hapo hapo serikali katangaza mafuta yarudi bei ile ile. Umeona? Hawa ndio mahodari. Lakini mtatoka nyinyi mpige mayowe, muandamane, barabara hakuna, barabara hakuna kipitacho. Kila mmoja ameweka gari lake barabarani. Kwa atakaye kupita atapita kwa na serikali zile ni serikali zina ubinadamu. Huku kwetu mtaitewa kifaru zipande barabara gari zote hizo vunda vunda. Shauri zenu msiigize. Kishtuka kila mmoja pitisho kifaru mwanzo mpaka mwisho. So saga saga. Amwambia kani tena siku ya pili mtaona. Kwa hiyo jamanini, tafadhalini wazee, tutie mai fahamu, tupiganie mambo kabla wallahi kutaolewa ndugu pata, huyu atafanywa wiki hii, huyu atafanywa wiki hii. Muhimu usiteketee, lakini ndio mambo ya Mungu.
Mambo ya Mungu. Mungu ametukua ahadi. Mali ikiwa si ya halali hutoyafanyia mambo ya maana. Ni hayo utateza teza harusi, ukiuliza umefanya lipi la maana huna hata moja. Ati imetoa keki, imetoa donasi, imetoa sambusa, imetoa katlesi, imetoa sijui nini. Haya sasa hizo umetoa zote hizo. Kipi ulopata kwa uliokurubisha nacho kwa Mungu? Yote imefanya watu wanene, watu wazungumza, hakuyatolewa Mombasa harusini zitu kama kwako. Basi lile ndo alolipata kwa watu. Je, una thawabu kwa Mungu umepata? Kuna maskini alikuwa alale na ndao ukamshibisha? Kuna yatima alikuwa hana uwezo wa kupata chakula ukamshibisha usiku ule? Ulowapa pengine ya kila, zimezidi chumvi, zimezidi ndimu, maana sisi Waswahili mwanzo haangalii test, uangalia ila. Haya, wewe umeipotolea okay, na haikuwa lolote. Kwa hiyo jamanini, tufanyeni akili. Mwenye akili ni yule afanyao jambo ambalo kwamba atakwenda kulivunia kesho. Usibabaike. Ukiona wewe ufanya mambo si sawa, yua pesa zako ziliingia kwa njia mbaya mbaya. Mungu hakubali halali kisha ipotee, haipotei. Halali utaifanyia mazuri, na ikiwa ni ya shubha au ni ya haramu, lazima utakwenda kuiteketeza teketeza. Waamu hawakukosea waliponena za maini hufia maini, na za motoni hufia motoni. Za motoni zitakufa motoni tu, utafanya mambo ya kimotomoto. Anwa'u sadaqi, sampuli za mahari. Mahari kuna aina gani? Mahari, kuna mahari ambayo kwamba yaitwa maharul mithli, kuna na mahari huitwa maharul musamma. Kuna mahari ni aina mbili. Kuna mahari yaitwa maharul mithli. Maharul mithli ni yapi? Maharul mithli ni mahari ambayo kwamba yafanana na sifa alonazo yule binti. Mathalan, samahani, si unsuria, si racism, lakini ni kitu kiko. Wajua kueleza kitu saa ingine si kuweka tofauti, kuna makabila tofauti. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu la litaharabu. Mungu hakutuwekea makabila tupigane, tujuane tu, huyu Mwarabu, huyu Bajuni, huyu Msomale, huyu Kikuyu, huyu Mkalenjini, huyu Mkamba, huyu Muhindi, litaarafu, tupate kujuana. Sasa Waarabu nyinyi mahari yenu ni kiasi gani? Wabajuni nyinyi mahari yenu ni kiasi gani? Waborana nyinyi mahari yenu kiasi gani? Wahindi. Sasa ile ndio inaitwa maharul mithli. Manake wewe za kusikia mahari ukasema salala, kwani yeye ni Mwarabu au kwani yeye ni Msomale au kwani yeye ni Mbajuni? Kwa sababu iliyozoeleka katika mfano wao harusi zao wakioana mahari huwa ni kadhaa. Kuna wanaoana kwa kutoa ng'ombe. Yeye hata ukampa ulimwengu mzima, akiwa hukutoa ng'ombe hukutoa mahari. Mahari shati umpe ng'ombe, hata kama uketi Mombasa ng'ombe hawatawafanya nini yule mwanamke tafuta ng'ombe eneo Mombasa, lakini kwao mahari ni ng'ombe. Mahari ikiwa haikutaywa ng'ombe hakukutaywa, shati ng'ombe. Kuna na mahari wengine ni mbuzi, kuna mahari wengine ni ngamia, kuna na wengine mahari ni nyumba, kuna wengine mahari ni hayo ni elimu, kuna wengine mahari ni mswahafu, kuna wengine mahari ni dhahabu, kuna wengine mahari ni fedha, kuna wengine mahari ni pesa. Kwa hiyo maharul mithli mfano wa, yani mathalan mimi Izudini, ukhti zangu mahari. Sasa ukhti yangu ameolewa mathalan kwa 100,000. Tumejua mahari ya mithli kwetu sisi ni 100,000. Mwingine akitaka kuolewa tukitaya 100,000, 100,000 ndo maharul mithli. Ni mfano nimeeleza. Hii yaitwa maharul mithli, na hii yazingatiwa katika sharia. Hii ina mazingatio makubwa, tutakuja kukuelezea wakati gani huzingatiwa. Kisha kuna mahari ambayo kwamba yaitwa maharul musamma. Maharul musamma ni kwa nyinyi hamuna mahari maalumu, hayao utamwangalia yeye uko vipi. Kija huyu bwana, Mimi ndio mwenye kampuni wa Brookside, tunataka milioni 3. Taka milioni 3. Milioni maharul musamma. Mwingine amekuya, bwana, mimi ni kondakta wa matatu, tunataka 3,000. Yaani hatumwangalii yule mtu, mahari tu twajitajia, hakuna kima maalumu, twataja mahari kile tuitajacho, ile itaywayo yaitwa maharul musamma. Sasa maharul mithli ni ile mahari tukikwambia bwana, wewe wajua kawaida zetu sisi huoana vipi. Mathalan, si kuna watu wale waoanao kwa hayawani, si ni kaida hiyo kwao maalumu. Wale waoanao kwa hayawani wao kwao kawaida maalumu. Ukimsikia ukimuuliza mtu, kwani nyinyi mtu akitaka kuoa, kwambia kwetu ng'ombe 10, ndume 9, wake 9, ndume 1 mfano. Kila mmoja ao yeye ayua, mimi nitafanya bidii nikusanye ng'ombe wangapi? 10. Lakini vijana wetu wa Kiswahili leo hakuna. Wewe nenda skuli form 4 ya boys, waambie wewe watarajia ukioa utapewa mahari ngapi? Kila mmoja atakutaia wewe toa, ni suala, andika wewe watarajia ukioa uambiwe mahari utoe ngapi? Kila mmoja, mwenye kuandika 300,000, mwenye kuandika 400,000, mwenye kuandika 200,000. Sababu hatuna tena maharul mithli sisi, hatuna, tumekuwa hakuna maharul mithli, si kwa Waarabu, si kwa Waswahili, si kwa makabila ya pwani yote, imekuwa hayana maharul mithli, hayana. Kila mmoja huangalia kitu tu vile kitakavyompeleka. Mimi nataka kadhaa, lakini sisi kwetu kawaida kuozesha tunataka kiwango fulani. Hii ndio yaitwa maharul mithli. Sasa haya maharul mithli saa ingine si lazima ndugu zako wewe. Mithli ni kitu mfano. Mfano waweza kutukuliwa ni mfano kwa wanazuoni. Mathalan, kila binti ya mwanachuoni, manake mathalan ni mfano, sije ukaona mimi nimeshajihukumu. Najipigia mimi mwenyewe mifano ya kufa ni mimi, na ya wanachuoni pia nitanena mfano mimi mwanachuoni. Sitokufanya wewe mwanachuoni kufa, wewe hutaki kupigiwa mfano. Mwanachuoni ndo nikupigie wewe, sikupigii pia, nitajipigia mimi mwenyewe. Mfano mimi mwanachuoni, sawa, binti yangu akaolewa kwa mahari 200,000. Ni mfano jamanini, natoa ni mifano. Sasa kuna binti ya mwanachuoni mwingine, ameolewa, wakakosana kwenye mahari, huyu nena hichi, huyu nena hichi, tukamwambia utalipa maharul mithli. Sasa tutafananisha maharul mithli na nani yule binti? Tutanena aliwahi kuolewa binti ya Izudini, aliolewa kwa kima gani? Kwa 200,000. Tutamwambia na yeye atoe ngapi? 200,000. Hii ndio yaitwa maharul mithli. Mfano binti yako wewe usijiangalie kwamba ni wewe, wewe ni mkulima. Binti yako ameolewa kwa kupewa majembe, kwa kupewa sijui zile za kulimia, alatul harth, vitu vya kulimia. Jamanini, mkizungumza huingia hapa kwenye kurekodi. Au wewe ni mvuvi, mahari yenu nyinyi mara nyingi tunene mfano jamanini, mtu asikasirike nikitoa ni mifano tu, usinene mbona baya nyinyi ni 400,000, si mwanachuoni tumenena 200,000, nyinyi 400,000. Maana yake nikinena wanachuoni, mbona mmefanya wanachuoni 200,000, sisi wavuvi mmefanya 100,000, mmetudharau. Maana yake tanena hiyo, na ni mifano tu, mimi si kamwe. Mimi nataka ifahamike hii ni mithli. Sasa nyinyi ni 400,000, kila mvuvi binti yake huozesha 400,000. Sasa kuna binti mmoja wa mvuvi aliolewa, wakatofautiana katika mahari. Huyu anena tumekubaliana 500,000, huyu anena tumekubaliana 600,000. Zaidi si zaidi? Tutamwambia la, maharul mithli. Maharul mithli ni ngapi? Tutauliza vijana wa kivuvi huolewa kwa bei gani? 400,000. Lazima atoe 400,000. Tumefahamu hapo? Yani maharul mithli ay almumathala fi sifati, kufanana katika ile sifa kiakili, kadhalika kiumri. Saa ingine mimi binti yangu miaka 16, Kenya ukiozesha binti miaka 16 utakula pingu, sharia ya ruhusu, Lakini Kenya utakula pingu. Nalo ni tatizo. Yaani yule binti akizini hali pingu, lakini akiolewa hula pingu. La haula, haya mambo ya akili kweli? Umeona hizi sharia za kitwaghuti? Akizini hana pingu, hataonekane na boyfriend wenyewe hawana neno, lakini bora we boyfriend usiwe ni husband friend. Makosa asiwe ni husband, akiwa ni boyfriend haina neno. La haula wala quwata illa billah. Fa aina tadhhabun, ma lakum kaifa tahkumun. Wallahi hata sijui ni hukumu gani. Afa hukuma aljahiliyati tabghun, mwataka hukumu za kijahilia hizi? Sasa binti miaka 16 kawaida huolewa kwa mahari gani? Kwa hiyo kukuwa kuna yani imezoeleka kila binti miaka 16 mahari yake huwa ni ghali. Manake kawaida itakiwa mtu akiwa na miaka mingi iwe mahari ni ghali sababu ana experience, si ndio? Manake wewe ukikodisha mtu mzima katika kazi na ukikodisha kijana mwenye mshahara mkubwa, kijana mtu mzima kwa sababu ya nini? Experience, si ndio? Huyu ana experience, huyu senior. Ndivyo au sivyo? Nifanyieni correction kama nimekosa. Ukiajiri vijana mwanzo kazi, we kijana na mtu mzima ukikodisha. Haya, umeona? Haya, sasa na mke ni kinyume. Ukilioa mama jitu zima, mahari wa matoto. Ilikuwa mama huyu experience apoe mahari mengi zaidi, au sio? Ana experience ya ndoa, lakini miskini kila akiulizwa miaka akinena mimi aka 54, mahari huzidi kushuka. Kila umri ukipanda huzidi kumpunguzia mahari. Lakini kile kijana kila kikiwa kibalasi handa handa kuinukia 13, 14, mahari huzidi kufanya nini? Kupanda. Sasa hii ndio mumathala, huku ndio kufanana. Lakini hakuna masala wanene na wembamba, usinene minene na mahari mingi zaidi kuliko wembamba. Haya, hakuna hii. Wala warefu wana mahari zaidi kuliko wafupi. Hakuna. Ni katika sifa za ziada. Kadhalika ubikira na uwanawali, tutauliza kwenu nyinyi wasichana huolewa kwa mahari gani na mabikira huolewa kwa mahari gani? Yale mahari ambayo kwamba kila mmoja akiulizwa, bikira bwana utapata kwenye 20 20, hakuna cha tena cha 20, labda $20,000. Bikira utapata kwenye 200,000, 300,000. Mke mkuu utapata kwenye 30,000, 20,000. Pia wake wakuu hakuna tena 10,000, 20,000. Hakuna. Na kama wako nafikiri hapa msikitini wengi wako tayari. Wako tayari wakiwa wako 20,000, 30,000 wake wakuu. Aha, wote walioko hapo hucha. Kadhalika nasaba. Nasaba. Kuna nasaba nyingine mashallah ni nasaba zayulikana ukizitaya tu wale wacha Mungu. Kuna nasaba nyingine kile kama takabangi nenda kwao, si ndio? Kuna familia wao ukiwataya utapata maovu tu, hawa watakuwa ni duni kushinda wale nasaba kule mashallah ni nyumba ya ilmu ile bwana, ile ni nyumba ya takwa, ile nyumba ya zuhdi, ile nyumba ya wara cha Mungu, ile nyumba hakuna matezo bwana, kule ni Mungu na Mtume tu sallallahu alaihi wasallam. Lakini nyumba nyingine ukizitaa ambia kule kule ibilisi hata hodi habishi, ungia tu moja kwa moja. Haya, sasa wewe fikiria. Kadhalika dini hii, dini tulielezea kule, dini ndio gharama kubwa zaidi. Sasa ni wakati gani mahari hulazimu? Sasa kawa mahari ni lazima, mahari hulazimu, kawa sasa lazima utoe mahari akishakuwa mume amemwingilia mke. Mume akishakumwingilia mke katika ndoa iliyokuwa sahihi au ndoa hata si sahihi, ni ndoa fasid. Katika ndoa kuna vitu, kuna ndoa aina tatu. Katika ndoa kuna ndoa aina ngapi? Tatu. Kuna ndoa sahihi, kuna na ndoa fasid, kuna na ndoa batil. Batil Na sahihi kawaida kila kilokuwa fasid na batil, kila fasid ni batil, ila katika ndoa hutofautiana. Ndoa fasid ni ndoa ambayo kwamba ikhtalla shartun min shurutihi, ni ndoa lakini kuna sharuti zimepungua. Yani kuna baadhi ya wanazuoni unena yasihi, kuna baadhi ya wanazuoni usema haisihi. Hii yaitwa fasid. Kuna ndoa ni batil, manake hakuna mwanachuoni anayesema ndoa hii ni husihi, ingawa yeye ataita ni ndoa. Mathalan, umekuja ukamwekea mwanamke mkono kitwani, nimekubali kukuoa kwa mahari tulosikizana, hakuyui mwanzo hakuisi mwisho. Mwambia haya, na hawa mashahidi, tumekubaliana wewe unioe, utajipanga wewe, mimi nimeshakuoa. Tutanena hii ndoa ni batili asili yake. Ndoa ambayo kwamba ni fasidi ni wewe umemuoa mwanamke bila ya idhni ya wali, bila ya idhni ya wali. Hii ndoa tutatena ni fasidi, kwa sababu wako baadhi ya wanazuoni unena ule mwanamke ikiwa ni mke mkuu aweza kujiozesha yeye mwenyewe, aweza kumwambia mwanamume, bwana, nimekuruhusu uniozeshe fulani, mke ikiwa ameolewa. Lakini madhehebu ya matatu wamekataza. Sasa ndio ikawa hii ni ndoa yaitwa ni nini? Fasid, si batil. Ni fasid, si batil. Yani mwanamke akwambie, Izudin, nataka uniozeshe huyu Hashim, wali wako, mimi na babangu hatuneni. Sasa ikiwa hamuneni, si atoe idhini tu, sikukwambia nena naye, mwambie akupe idhini tu, mtume mtu atoe idhini. Manake lazima aolewe kwa idhini. Mwenyezi Mungu asemaje? Ankihuhunna biidhni ahlihinna, waoweni waozesheni kwa idhini ya mawali wao. Abi Hanifa yeye akasema kwamba hadithi imefasiri kwamba walbikru ahaqu binafsiha min waliyiha wathayibu, ule mke mkuu ana haki zaidi kujiozesha kuliko kuozeshwa na mzazi wake. Wanazuoni watatu wakafasiri kwamba maana ahaku kujitagulia, si kwa kujiozesha. Kwa kujitagulia mke mkubwa ana haki. Yaani wewe baba huwezi kumtagulia binti yako ambaye kwamba ashawahi kuolewa akaingiliwa akawatwa, yeye atajitagulia mwenyewe. Lakini na wewe binti ulioolewa ukawatwa, huwezi kujiozesha mpaka kwa idhini ya nani? Ya walii wako. Sasa ikiozeshwa bila ya idhini walii, hii ndoa yaitwa ni fasid, lakini haitwi ni batil. Pia ina mahari. Mahari ni lazima. Ambaye hana mahari ni kama alivyosema Mtume swalla sallam, albaghaya la mahra laha, malaya hana mahari, malaya hapewi mahari. Yani lao wewe mwanamke mmekubaliana mustarehe, kisha utampa shilingi kadhaa, ukimaliza kwambia bwana nipa senti zangu, hakuna kumpa, nkupeni. Wewe umestarehe na mimi, na wewe si umestarehe na mimi, mimi mmestarehe na wewe umestarehe, kwani mimi nimekuadhibu? Wewe umenionyesha mimi raha na mimi nimekuonyesha raha, mbona wewe hunilipi mimi? Nkunionea huko. Wallahi, hasa wanawake hutuonea. Kwani yeye pia hawezi kuona raha ila kupitia mimi? Mimi huona raha kupitia yeye, na pengine yeye huona raha zaidi. Sasa kwa nini wewe umlipe? Ni yeye akulipe, atulipe sisi. Lakini yalla, tumekwenda mpaka imekuwa namna hiyo, maana yake yalianza namna hii. Sasa malipo yamewekwa kwa ajili ya kuoa, ndio ukaona yatolewa pale mara ya kwanza tu, mara nyingine basi khalas. Na ndio ukaona wewe lipa na yeye akusikilize. Wewe lipa mahari na yeye akawekewa taa ya kufanya nini? Ya kukutii. Sasa ndipo mara nyingi wale wanawake hunyanyaswa wakinunuliwa. Kila mwanamke akiweka mahari makubwa, ule mume naye, hey, mmekulipia bwana, spend more money, nimepoteza senti nyingi mpaka kukupata wewe, fanya adabu yako hapa. Ona yeye hukumbuka senti, lakini kila ukimkhafifishia hukumbuka, miskini huyu aliitolea kwa ajili yangu mimi, huyu hakutaka kitu, alinitaka mimi tu. Lile pia humrudisha nyuma. Lakini sasa we muandikize kigongo, kisha na we ngoja kuandikize zigongo. Saa zote utakuwa kwambia bwana, fikiria bwana, mimi mpaka sasa sialipa benki, nadaiwa 150,000 kwa kuteza harusi yako. Kwa hiyo shika adabu hapa na adabu ikushike. La haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo nani malaya hana mahari.
Kadhalika idha mata ahadu zawjaini kabla dukhuli, mahari hulazimu mmoja akifa kabla ya kuingiliana. Mume meoa mke, meoa msikitini, lakini ametoa mahari akaoa. Alipooa ima yeye mume akafa au mke akafa, hawajakutana kimwili, mahari lazima itolewe. Akifa mume, ule mke ile mahari ni yake, ni haki yake, atapewa. Lazima kwenye mirathi mwanzo lazima itolewe. Na ule mke uketi eda, hawajakutana. Eda la kufa haiangaliwi kukutana. Eda la kuwatwa ndo tutaangalia walikutana hawakukutana, lakini eda la kufa hakuna kuangalia. Akifa tu mume, hata kama hawajakutana, hata kama hamuyui hayamuona kwenye picha, lazima akae eda la kufiliwa. Na mahari lazima atolewe katika mirathi kabla ya kuyarithiwa mwanzo. Hey, toweni mahari yake huyo, alikuwa hayampa mahari. Haya, amekufa mke, we mume umeoa, ukitoka wenda zako holi, upigiwa simu usije huku, nendewa asi, bibi harusi hako holi, uko Aga Khan. Sasa Aga Khan kuna holi? Ampe kwa hospitali, pressure imempanda ghafula, ukenda inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mahari lazima uyatoe, yarithiwe lazima. Salala si mdara, hakuna hata kuyamgusa. Lazima mahari, lazima. Akifa mume au akifa mke, mahari lazima yatolewe. Ahwalul mahri, ahwalu wujubi mahri almithli. Ni wakati gani sasa hulazimu mahrul mithli? Kuna wakati ni lazima utoe mahru almusamma, kuna wakati ni lazima utoe mahrul mithli. Idha aqada ar-rajulu ala zawjatihi wa lam yusamma laha mahran, wewe umemuoa mwanamke, mahari mmekubaliana ngapi? Hatukuzungumza. Lazima umpe mahrul mithli moja kwa moja. Hawa kawaida huolewa kwa kiasi gani? Huolewa kwa 50,000, toa 50,000. Kwa nini usitaje mapema? Ukisha kufunga ndoa na hamkukubaliana mahari kabla ya kufunga ndoa, lazima utoe maharul mithli. Fanya bidii. Kama wewe ulikuwa umempangia kumpa 3,000, mwambie kabla huyamuoa. Ukimuoa na hamujakubaliana mahari, ni lazima utoe maharul mithli, yakiwa mengi yale ulopanga au yakiwa ni kidogo. Na we mwanamke twakwambia, ikiwa ulikuwa umepanga kumpiga kigongo huyu mume, mume mwenyewe amepanga kupa 50,000, wewe umepanga tanitambua, ngoja tu anioe, nitaka 500,000 baba, atazitoa. Kimaliza, haya mke wangu mahari, mahari nitaka 500,000. Ni hayo, tanipa haki yangu. Atakupa maharul mithli. Nyi huolewa kwa bei gani? Si huolewa kwa 20,000, utapewa 20,000 kutoka kwenye 500,000 mpaka 20,000. Kwa nini? Kwa sababu ulikubali kuolewa bila kusikizana mahari. Jamani, tufahamu vizuri hapa. Kubaliana na yeye mapema. Saa ingine ni advantage maharul mithli, saa ingine ni nini? Disadvantage. Mara ingine huwa ni manufaa kwako wewe, mara ingine ni madhara, na mara ingine ni manufaa kwa mke, mara ingine ni madhara. Mke amepanga kumeona huyu atoka London, ngoja, kumbe atoka London ni mwenyewe wali deni mtuzi kardha. Si kila toka London hunuka senti, wengine hunuka ndaa. Sasa wewe umekuja ukanena, msimwambie kitu bwana, mimi napo mahala mmempangia. Usikia kumwambia, umwambie nilionao ni paundi 10. Bas, ndo akiba yangu. Tena hii mmepanga tukale honeymoon Al Nasir Hotel, maana yake hiyo haikupeki popote. Labda Al Nasir kwenye chumba cha 250. Umeona? Sasa kubaliana mapema. Kwa hiyo mwanamume yoyote na mwanamke yoyote atakaye kufunga ndoa hawajafikiana mahari, hawa mahari yao kutoa ni ile maharul mithli, mahari ya mfano wa ule mke huolewa kwa mahari gani? Kadhalika idha tazawaja imra'atun ala alla mahra laha. Ewa, wayua mahari ni lazima? No way. Hakuna mwanamume ambaye waruhusiwa katika sharia ya Kiislamu kuoa bila ya mahari. Ni mtume peke yake, khalisatan min dunil mu'minin, khalisatan lak.
Mwenyezi Mungu alimwambia hii ni hasa kwako wewe. Muuminina hawafai kuoa bila mahari, hairuhusiwi. Hata mwanamke akakwambia ndoo niowe na sitaki chochote, lazima utoe chochote. Nisikize vizuri, mwanamke asikuteke akili akakwambia mimi nikikupata wewe nimepata kila kitu. Kwanza wanawake maneno tu, atakwambia mimi sitaki kila kitu, sitaki chochote na kutaka wewe tu. Akikupata wewe tataka sotakiwa, ngoja kutie mkononi tu, tusikia na wali kuntoka sijui nini kadhaa, na kule flow ya saba kuna mazulia mazuri, kule flow ya sita kuna TV nzuri, kule kadhaa kadhaa. Ela haula, wewe ulikuwa hunena hutaki chochote, mbona si kuagizia? Hata kuagizia kila kitu, ila mswahafu akuagizii. Hakwambii nenda na mahala fulani ukanunulie mswahafu. A, ye kumetoka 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 kumetoka, na yeye alikuwa hataki chochote. Kwa hiyo wewe ukimuoa mwanamke amekukubalia hataki chochote, lazima umpe chochote, lazima. Sasa hicho chochote nkipi? Maharul mithli. Tumefahamu vizuri hapa. Yule alioa mwanamke kwamba hawakusikizana atampa kitu chochote, lazima ampe chochote. Alla fayajibu laha maharul mithli bidukhuli, lakini itamlazimu akisha kumuingilia lazima, au ilmauti, au akifa. Sasa huyu alikubaliana na babangu mwenyewe aliniambia kwamba ule mwanamke ataka kuolewa, lakini alikuwa hataki chochote. Lazima, hakuna taki chochote, hakuna ndoa bila chochote. Haya. Ya tatu, idha aqada alaiha wa samma laha maharan muharrama. Umemuoa mwanamke ukamwambia mimi nitakupa kitu ambacho ni haramu kupewa mwanamke. Mathalan, ukamwambia mwanamke nimekuoa nitakununulia wigi la nyele. Ni haramu kuvaa wigi la nyele. Nitakununulia kokeni, nitakununulia brown sugar, nitakununulia bangi, nitakununulia, yani kitu haramu. Ndo mahari yake, kitu cha haramu, utampa kitu cha haramu. Ndoa itasihi hata kama utataja mahari yake huyu nini, mahari yake huyu mbangi, ndoa itasihi, lakini tutaiconvert kutoka kwenye bangi kwenda kwenye maharul mithli. Hatutii thamani ya bangi, haa. Hatutii thamani ya brown sugar, haa. Tutatia thamani ya maharul mithli. Kwa hiyo mwanamke yoyote atakaye kuolewa, ikiwa mahari yake ataambiwa mahari ni kupewa kitu ambacho hakistahiki, au majuhulan. Umemwoa mwanamke ukamwambia nitakufurahisha, sijali, nitakupa surprise hiyo hutoamini. Surprise akufurahisha kisha kutolea kiswa cha juha. Akwambia umefurahi, umeona mke wangu umefurahi, nimekutolea kiswa ukateka. Umeona? Kwa kama ule mmoja alitoa kiswa, mmoja alisimama akaelezea darasa kwa Kiswahili, kwa Kiarabu. Kwa Kiarabu akatoa na kiswa cha kutekesha. Kwa Kiarabu ule mutarjim, ule mwenye kufasiri, baada ya ule kumaliza akasema jamani, ni huyu ametoa kiswa cha kuteka tekani basi. Kwa short and clear, si lengo umetoa kiswa watu wafanya nini? Wateke. Sasa yeye ametoa kiswa kirefu cha Kiarabu cha kutekesha. Ule aliposimama moya kwa moya akamwambia jamaa, huyu Mwarabu huyu maelezo yake yote ametoa kiswa cha kuteka, tekani basi, ndio hiyo kawa ndio. Sasa na wewe uambiwe, mwambie mke wako nitakufurahisha, hakuna mahari ya kukufurahisha. Kwa hiyo ndoa itasihi. Lao mwenye kuozesha akasema nimekuozesha fulana binti fulani kwa mahari yake, utamfurahisha kweli kweli, maharul mithli. Hiyo kumfurahisha kweli kweli ni nini? Maharul mithli. Kadhalika umemwambia mahari utampa kitu ambacho kwamba hawezi kukitukua, ni kitu hakiwezi mahari yako ni ule ndiwa wao kwenye yanga utembea, sasa mshike na mimi nruke, au ule samaki ni wako ule kwenye birika, nitaenda kumpata yeye mimi ule kitu ya mshipi asipokula yeye. Umeona? Sasa kitu ambacho hawezi kukipata tutamwambia ndoa itasihi, lakini atatoa maharul mithli. Haya yalobakia inshallah tutaelezea siku nyingine. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Kuna na maudhui ilikuwa ni muhimu, lakini tutaelezea siku hiyo, maana haya ndio ya maudhui yenyewe mitaa. Utasikia mtu ameoa Mke wameatana uambiwa amlipe utoto, yani umemwata mke umpe na mali kwa yu. Hii huitwa mitaa katika lugha ya Kiarabu. Je, ni lazima? Inshallah siku hiyo tutaelezea, manake haswa wendao kwa maofisini sengine huandikizwa nani ni mwanamke gani alazimu kupewa mitaa. Manake hayo huya ya muhimu kwenye mahari. Mwanamke hukumpa mahari umpe mitaa. Tutakuja kuelezea insha Allah taala kwa makini na tafsiri yake. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.